Sasa haya mafanikio na changamoto ambazo nimepita nimeziona. Nataka nimwambie mgombea wetu, nitaka nimkaribishe hapa mbele yenu, awaambie nini mtazamo wake na serikali ambayo ataiunda kipindi kijacho chini ya Chama cha Mapinduzi. Na asiyechagua serikali ya Chama cha Mapinduzi maana yake atakuwa hachagui maendeleo. Na ukichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo unachagua maendeleo. Dr. Mwinyi huyu ndiyo alojibu kiu za Wazanzibari wengi, na leo tunamrudisha kwenu kupata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar ili atekeleze yale mengi yaliyofanywa na mengi yaliyobakia anataka kumalizia kwa kipindi hichi. Na yuko tayari, yuko tayari, nia anayo, sababu anayo ya kumalizia, lakini vile vile ana uthubutu. Uraisi sio asali kama kila mtu apate aonje. Uraisi wanapewa watu wenye maono. Tunaambiwa baada ya ziki inakuwa faraja, na leo faraja tunayo. Mwenyezi Mungu ametuletea faraja. Faraja yetu Dr. Mwinyi yupo, na wengine Waswahili wamekwenda mbali sana, wakasema sumu haionjwi. Tunawaomba sana, na sasa nitekeleze zile swala muhimu sana, kuwaombea kura. Namuombea kura Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Alfonso Nchimbi. Na waombea kura za ndio. Mtawapa? Wangapi watawapa? Tunyoshe mikono juu. CCM oye!
Ayaya, hey! Hiyo Oktoba CCM tunaipa, hiyo Oktoba Mama Samia tunampa, hiyo Oktoba CCM tunaweka.
Asanteni sana. Namuombea kura daktari wa binadamu na daktari wa maendeleo Daktari Hussein Mwinyi. Tunamuombea kwa kura zote za ndio ili aweze kutekeleza azma na lengo lake la kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Sisi Wazanzibari tumekubaliana mitaani, ikifika uchaguzi sisi tunaweka kwa Hussein Mwinyi.
Tutampa kura.